Must stop.
Shule kadhaa mapema leo ziliendeleza zoezi la upanzi wa miti katika kaunti ya Makueni, huku wadau wa mazingira kutoka eneo bunge la Kaiti kaunti hiyo wakizindua mpango wa mwanafunzi mmoja mti mmoja, huku akitoa hamasa kwa wanafunzi kuhusu utunzaji wa mazingira. Uzinduzi huo umefanyika katika shule ya msingi ya wasichana ya Kikoko eneo la Kilungu, huku miche zaidi ya 10,000 ikipandwa. Stephen Nzioka na taarifa zaidi.
Wadau wa mazingira Makueni wamejumuika na wanafunzi katika hafla kadhaa za upanzi wa miti kama njia mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wanamazingira wa Kaiti Greening Champions wakiongoza upanzi wa miti katika shule ya wasichana ya Kikoko.
This initiative is targeting 50 schools across Kaiti constituency, and we've planted 10,000 seedlings today. The reason that we chose one tree, one learner, one tree initiative is because we want to nurture our young kids, our students, as they grow up, to come up as people who know how to conserve our environment. And therefore, we want to instill the conservation culture in them as they learn in schools. So we are allocating each learner in these schools a seedling to plant and to nurture it until it matures.
So tuna concentrate mostly kwa mashule za msingi, na kwa sababu kwa mashule ndio kuna watoto wengi na the population is bigger than in churches and in the villages.
Miti ambayo inapewa kipaumbele na makundi mbalimbali eneo hili ikiwa ni miti ya matunda na vyakula.
We do 80% of forest trees and 20% of fruit trees. The reason for this is that we realized that previously people have been focusing on forest trees alone. But we need also to introduce fruit trees to our schools so that when we do avocados, we do mangoes, we do oranges in our schools, these kids can have something to bite.
We do planting of trees. We started with a program which was dubbed FESE, which was basically for fruits. We are now doing another being called a culture for food security, which is doing tubers and fodder crops in our farms.
Wanafunzi na walimu wakielezea jinsi upanzi wa miti eneo bunge la Kaiti una manufaa, kwani eneo hilo mara kwa mara hukumbwa na maporomoko ya ardhi na yanayoleta maafa.
The children have time. Always they are in school. They have time to be watched by their teachers, guided and supervised to make these trees grow.
Mimi na wanafunzi wenzangu tuta make sure kwa kuwa tumechota maji ya kutosha na tumetumia all the protective measures za kulinda hizi miti na kuweza kuzisaidia kuwa na nafasi nzuri ya kumea zikiwa salama.
Njia za kutumia wanafunzi katika upanzi wa miti katika kaunti ya Makueni ni mojawapo ya njia zile ambazo zinatumika kuhakikisha kuwa ifikiapo hapo mwaka wa 2030 kaunti hii inatoka katika asilimia ya sasa ambayo ni asilimia 12 kufikia asilimia 30. Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.
Na huku siku ya kitaifa ya maslahi ya punda ikiadhimishwa hii leo, jamii imetahadharishwa dhidi ya kula nyama kiholela bila ufahamu.